Futa
Akamwambia okay, hiyo hiyo tunaanzia hapo hapo. Ndio wakapatokana na muujiza, akasema haya, kusanya vyombo kwa majirani zako wote uvilete hapa.
kwa majirani zako. Mm.
Imagine kama majirani zake walikuwa na ugomvi naye, wasingempa vyombo. Na pale vyombo vilivyoishia ndio mafuta alishia hapo.
Yalikomea hapo hapo, yes.
Utagundua ni kwamba kuna watu wana kitu kidogo lakini wanashindwa namna ya kukikuza. Ndio haya, baada ya kwamba nina madeni na 10,000 nimebakia nayo, ndio kwenye deni ile, na ndio maana mtu simshauri pia alipe haraka. Umegundua ushakopa na una kwenye madeni na una 50,000 ya deni.
Tulia kwanza.
Kwani ulipe?
Mm. Eh,
Kwa mimi kama nadaiwa 100,000, kama nadaiwa 100,000, alafu nimeipata hiyo 100,000.
Ulipe kwanza. 100,000 unayo.
Sitaki kulipa yote.
Nitulie kwanza.
Kwani ulipe?
Da, asante.
Kwani ulipe kwanza? Yaani unajua, yaani hapo sio sugu kwa sababu unajua kabisa nikitoa hii hapa sitaki.
Unanifundisha usugu wa madeni, eh? Sina chochote.
Kwa
Kwa
Nafanyaje sasa?
ni afadhali
ufanyaje ili hapo ili uepuka na hilo jambo?
Nachukua hiyo 100,000 hiyo. Ndio maana tuko sisi washauri kumshauri kwenye 100,000 hapa, tulia kwanza. Biashara tengeneza biashara ya matunda. Haya, nakupa 30,000 anzia biashara ya matunda, 70,000 iachie kwangu. Anapambana, anapambana, nimefeli bwana. Haya, chukua 10,000 hapa. Nikiwa katika hela yake ile ile, anapambana. Sasa nimepata faida 10,000. Okay. Haya, chukua hii kidogo.
Weka hapa.
Tunaenda na shangaa mtu mmoja anakuja kwa step.
Lakini muda huo mwenye deni anakusubiri.
Mwenye deni, tunachokwambia unajua mwenye deni anapata faraja pale anapoona unapambana.
au unaenda kumwambia kwamba mimi
Yaani kweli. Na
Bwana,
bwana.
unajua huwa afu kuna ile tabia mtu anadaiwa, anapokea simu, anaanza kukimbia.
Apokee hapana, sio nzuri.
Sio silaha nzuri hiyo.
Sio nzuri.